Anakutana na mwanaharakati wa kike ambaye yeye ni mtu wa kuhangaika tu, ni mtu wa kujifananisha na Zainabul Ghazali, hana hijabu ya kisheria, hana dini anayoijua, bali anaweza akasimama mbele ya wanaume akazungumza akaropokwa. Na hawa wapo leo katika jamii. Kuna baadhi ya wanawake wanajifanya wao ni walinganizi, baadhi ya wanawake wamedhihiri, hasa Dar es Salaam na Zanzibar pia wapo, wanajifanya wao ni walinganizi na kusimama mbele za watu wakazungumza baadhi ya mambo ya ndoa au baadhi ya mambo ya kiharakati, nyuso wazi, na wengine wakajipura na mfano wa hayo. Hii sio kazi yao katika sura hiyo wanakwenda nayo, na huu ni uikhwani, kuwafanya kwamba wanawake wana musharaka katika jambo hili. Si mmoja alikuwa anasema mnatufanyia mfumo dume katika dini, maanake yeye alikuwa anataka kuzungumza mbele za wanaume, anashindwa kwa sababu hapewi nafasi. Kwa hiyo anaona kwamba wanaume wanaleta mfumo dume katika dini, kwa sababu wanawake wana haki ya kuzungumza popote na eneo lolote. Lakini haya yamesababishwa na hawa wanaume baadhi yao, yale mapenzi yamekithiri juu yao mpaka wanawake wale wakatoka katika taa. Harakati gani ya mwanamke akasimama akazungumza, halafu zile sauti, halafu yale mawaidha, zile picha ikawa zinaenea kwa watu wote. Mke wa mtu mwingine kajipurapura au kavaavaa, anazungumza, anacheka, anatoa maneno, anamsha hisia. Alokuambia dini hiyo katika utaratibu huo, da'wa hiyo, wewe mwanamke ni nani usiyekaa ndani ukazaa ukaleta waumini wewe? Lakini watu hawana habari hizi, wameshughulishwa wanawake hawa, wamejazana siku hizi. Aisha alikuwa anafanya hivi radhiallahu anha. Masahaba sio wakitoka wakaenda kumuuliza Aisha, na yule ni ummul mu'minina, na wanamuuliza katika hijabu ya kisheria. Anakuja mtu anazungumza mbele za watu, halafu wengine wanavaa ovyo ovyo kabisa kama wapiga maulidi wale, halafu anasema anazungumza dini ya Allah. Dini ya Allah anaizungumza hivyo, na mumeo amekuruhusu lifanye hilo. Aina alghira, wivu kwa wapi? Na kuonekana kwamba hii ni sehemu ya dini, ni sehemu ya mauidha. Nasema mwanamke haya anawafunza na wafunze huko pembeni, kwa lazima mjirikodi mkaonekana sura zenu. Yani wanazungumza mambo mengine ya aibu kabisa. Huu Uislamu mambo gani wanatufanyia hao? Halafu waume zao wako wapi? Hawa waume zao wako wapi? Kwa hiyo katika Uislamu hakuna utaratibu huu. Tazama Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, ila mwanamke moja limetajwa, moja tu, Maryam. Qur'ani imekuja, Uislamu umekuja kumhifadhi mwanamke. Maana wengine wakuambia habari hizi watakwambia yeye bwana hamjasoma vizuri, kwanza walikuwa hawashiriki katika vita, walikuwa wakipambana hivyo, walikuwa wakipambana hivyo ambavyo wenyewe mnataka. Halafu Mtume si aliwaambia jihadi yao ni ipi, na walitajiwa mambo yao. Lakini hii ni kusur katika kuifahamu dini na kuiga baadhi ya rumuzi za watu wa bid'a kubwa. Hawa wakitizama wanamwiga Zainabul Ghazali. Kaeni msomeshe wanawake. Wanawake wingi leo hawajui dini yao. Ilikuwa patarajiwe wapatikane watu wa kuwafunza tahara, wa kuwafunza dini ya kweli isiyokuwa ya ushirikina, wakaacha kwenda kwa waganga. Mnakuja mnawafundisha watu mambo vichekesho tu, vichekesho, upumbavu, udakudaku, hapo mnazungumza mbele za watu ya nini sasa? Ushakunaku, mnazungumza mbele za watu nini? Allah antia hasira wanawake. Lakini tatizo hili, yani kuna baadhi ya wanawake wana kazi zao, wanaenda maofisini, sijui wanaenda wapi, halafu hawa ndio wanajifanya wao wanaijua dini sana, wana maendeleo sana, na kuwapiga vita wale wanawake waliokaa majumbani ndani. Wakaamua kujihifadhi na kufanyia kazi aya ya Allah, waqarna fi buyutikunna. Wasema hataki mambo ya goalkeeper sisi. Mwanamke anasimama, tunataka wanawake wawe makadhi wanaozesha. Damu Juma wewe vipi? Yaani una kuosha vyombo hujamaliza nyumbani, unataka mambo haya? Lakini ndo hali hizi. Sasa kuna wanawake wale maamira wale, kuna vijana jike vile vipo maamira hivi, yani yeye ni mtu wa kuhangaika tu.
Akamwambia mimi mume wangu atoe wake wanne, anataka kwa sababu kae eti ndani. Si kama labda una kidini, wewe huna ukaaji wa ndani. Sasa hawa ndio wenye kuharibu jamii, hawa walozuka hivi, hawa ndio wenye kuharibu jamii. Wanaona kama wanafanya harakati, kumbe wanaharibu. Wallahi kuharibu kwao ni kubwa kuliko kutengeza. Si mkae majumbani, na kama mnasomesha simsomeshe katika utaratibu wa kike katika Uislamu. Kina Aisha alikuwa hivi, kina Ummu Salama alikuwa hivi, sio alikuwa wakiwasaidia waume zao katika taa na katika khairi na katika malezi. Tunakuja ajidhihirisha au wasema kuna mfumo dume bwana, nyinyi mna njaa zinawasumbua na shuhra, alafu lazima mjirekodi katika sura hiyo, watu wakuoneni. Wengine walikuwa wanavaa nikabu mpaka sasa hivi waanza kuvipandisha,